Kwa majina yangu mimi naitwa Gerard Fabiani, ni mmiliki wa maduka ya Mchina One House of Brand. Ni kijana Mtanzania tunayepambana kwa ajili ya kujenga maisha yetu na kwa ajili ya kuijenga Tanzania. Kwanza tuliwahi kumtabiria, mimi binafsi niliwahi kumtabiria Makonda ni mkuu wa mkoa ajaye kwa sababu ya utendaji wake wa kazi ni mzuri sana. Nina uhakika anaenda kuiamsha jiji la Arusha katika ulinzi imara na katika kutuhakikishia ulinzi kwa wananchi kwa sababu ya utendaji wake kazi bora. Ni mchapakazi na anajua namna ya kuishi na watu na anajua namna changamoto nyingi zilipo na anajua namna ya kuzisolve. Kwa hiyo nina uhakika kabisa Makonda anaenda kulitosha jiji la Arusha, anaenda kutuwakilisha vyema sisi wana Kaskazini. Tunamwamini kabisa. Naweza nikasema changamoto namba moja tunayoiface ni changamoto ya wizi. Wizi kwenye magari, wizi manyumbani, wizi kwenye sehemu za usafiri. Tunaposema kuna kitu kinaitwa Tatu Mzuka, kumekuwa na changamoto sana, kumekuwa na wimbi kubwa kwa sababu hatuna, tuseme sio ulinzi, labda ni kwa sababu ya mazingira ambayo tumekuwa tukiyaishi, kwa sababu kumekuwa na matatizo mengi sana. Hata ukiangalia ile clip ya juzi iliyotokea shule ya St. Constantine, ni kitu ambacho ndo kimekuja kutuonyesha kwamba kuna umuhimu wa kuweka kamera kwa ajili ya kuwalinda wananchi wa Arusha. Sana sana ni swala la kiulinzi. Na changamoto nyingine hasa sisi wafanyabiashara. Sisi ni wafanyabiashara wadogo, ndio ni wadogo, lakini kuna pato ambayo tunalichangia taifa letu. Kuna hili swala la wamachinga kusumbuliwa. Jiji ni dogo, jiji ni dogo sana. Mimi mara nyingi tunakuwa tunaenda labda Dar es Salaam, Kariakoo kufuata mizigo. Unaona pale ni watu wanavobanana, lakini sisi barabara ni nyeupe na mzunguko wa pesa sasa hivi umekuwa mdogo. Tunatamani watu wapewe uhuru kwa sababu mazingira walioyapewa au sehemu ambazo wametutengenezea vibanda vya wamachinga havijaboreshwa. Ukienda kule kumewekwa moram, kumewekwa kokoto, hakujawekwa floor nzuri. Kwa hiyo inakuwa ni inatuia vigumu kufanya kazi kwa sababu ya mazingira. Wananchi wanaogopa kuingia kule kwa sababu mazingira sio mazuri. Lakini nina imani atakapokuja Mheshimiwa Makonda, tuna imani kabisa anaenda kutatua hizi changamoto, hasa sisi wamachinga. Na ukiangalia kwa asilimia kubwa wamachinga ni sisi vijana. Na walio wengi sio kwamba sio wasomi, unakuta kuna wasomi humo humo na kuna ambao wana level tofauti tofauti, lakini kwa sababu ya ukosefu wa ajira tumeamua kujiajiri sisi wenyewe. Tunatamani tutengenezewe mazingira ambayo yatatupa faida sisi vijana kujikwamua kimaisha na pia kuujenga mkoa wetu na kuijenga Tanzania yetu kwa pamoja. Tuna imani kabisa Makonda anaenda kutatua hii changamoto na nina uhakika anaenda kufanya hii kazi vyema kabisa. Tunamshukuru Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuliona hilo, kwa kutupa Mheshimiwa Makonda. Mimi nina uhakika anaenda kufanya kazi vyema. Tunakukaribisha Makonda, wewe ni rafiki yetu sana Arusha. Tunakumbuka wiki mbili kabla, miezi kama miwili mitatu, ulizindua mashina kadhaa na ulipita kwa kuhamasisha na kutoa kero na kutusaidia. Baadhi ya kero kama maji yaliweza kutatulika na sasa hivi hatuna changamoto ya maji. Kwa hiyo tunakukaribisha sana, nakaribisha Arusha, tutakupa ushirikiano wa hali na mali na tuna imani tunaenda kuijenga Arusha vyema kabisa. Karibu Mheshimiwa Makonda, wana Arusha wanafurahi, wana furaha kubwa sana kukukaribisha katika mkoa wetu wa Arusha. Karibu sana Kaskazini.